Mheshimiwa Katibu wetu wa Elimu, Malezi na Mazingira wa Kata ya Mabibo, hongereni kwa maandalizi mazuri.
Asante.
Media yetu ya chama imefika hapa katika eneo hili ambalo mmefanya maandalizi. Hebu waambie wana CCM na wananchi wa Tanzania kwa ujumla nini ambacho mnakusudia kukifanya hapa. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Neema Mwenyemvua, ni katibu wa EMA kata ya Mabibo, ambapo tunapoongelea EMA maana yake ni elimu, malezi, afya, mazingira pamoja na uchumi. Na hii leo tunawakaribisha Watanzania wote, lakini pia kuwaambia kuwa kata ya Mabibo, jumuiya ya wazazi, tumeamua kuzindua mradi mkubwa sana wa viti na maturubai kwa ajili tu ya kuwawezesha wanajumuiya, lakini pia kumuunga mkono mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya, kwa kazi nzuri anayotufanyia Watanzania, na hasa kuifanya dunia isiwe sasa kama Tanzania isiwe kama kisiwa, anasema iwe kama dunia ijitanue. Lakini dunia itajitanuaje? Inaanza chini kabisa. Tumeanza kwenye mashina kama kata, lakini leo tupo kwenye kata. Tunafanya mradi mkubwa sana ambao kutoka kata Mabibo utapelekea kuhamasisha na kata nyingine zote ndani ya wilaya ya Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Nini maana yake? Unapomfanya mwanajumuiya, unapomfanya mwana CCM yupo katika mazingira mazuri hasa ya kiuchumi, huwezi ukamdanganya. Na ndio maana unaona sisi Mabibo hatutaki kabisa kelele wala hatusikii chochote kuhusiana na propaganda zinazoendelea. Mama anafanya kazi, na ndio maana kazi yake inatupelekea na sisi tunahamasika. Unapokuwa katika kwa mzazi, ukimwona baba ni msomi, lazima na mtoto atakuwa msomi, atafuata nyayo za baba. Mama akiwa mwelewa na mtoto atakuwa mwelewa, atafuata nyayo za mama. Na ndio maana tunamuona mama anapambana huku na kule kutafuta wadau, wawezeshaji, wawekezaji. Lengo ni nini? Kuifanya Tanzania iwe yenye ustawi wa kuanzia ngazi ya kata, wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla. Hivyo basi nawakaribisha wanajamii wote, lakini pia nitoe wito kwa wanachama wenzangu wa CCM pamoja na jumuiya tofauti tofauti za chama, tuwekeze kwenye miradi hii. Ndio vitu ambavyo vitatusaidia sisi wanachama kuepuka makelele makelele, kwa sababu tunapojiwezesha wenyewe hatutahangaika kutafuta wahisani. Tutakapojiwezesha wenyewe hatutahangaika kutafuta wafadhili na wadhamini, kwa sababu wao ndio ambao wanaweza kutuletea sisi changamoto za maneno madogo madogo. Kwa hiyo sisi Mabibo tunasema karibuni sana. Leo tumezindua viti, tunazindua viti, tunazindua maturubai, lakini vile vile tutakuwa na miradi mingine. Kwa mfano tuliwezeshwa sisi katika swala zima la elimu za shule za chekechea. Kwa hiyo tunakwenda kusimamia elimu kama katibu wa EMA, lakini vile vile tunakwenda sasa kusimama vizuri na vikundi vyetu, na sisi kama kata ya Mabibo tunawezesha sana vikundi vyetu vilivyokuwa ndani ya jumuiya. Kwa hiyo tunatoa wito kwa jumuiya nyingine, simamieni wananchi wenu katika vikundi vyenu. Karibuni sana. Malezi bora kwa mtoto ni faida na faraja kwa mzazi, lakini pia na taifa kwa ujumla. Na ndio maana unaona taifa la leo lenye watoto waliolelewa vizuri kama sisi ambao tumelelewa na wazazi wetu vizuri, leo tunakuja kuwa faida kwa taifa, kama ambavyo mnaona leo katibu wa EMA tunakwenda kuzindua miradi hii. Yote ni kwa sababu wazazi wametulea, wametusimamia vizuri katika masuala ya uchumi, na tunaenda kusimamisha uchumi katika kata yetu, lakini vile vile tutakwenda mpaka ngazi ya taifa. Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Wa kata, wazazi kata ya Mabibo, kakaangu Nyoki pamoja na mheshimiwa mgeni rasmi kwa ajili ya kwenda naye kwenye mradi, kufungua mradi. Tukimaliza mradi kutakuwa na picha za viongozi. Kwa hiyo tujali huo muda. DJ taratibu naomba wasindikize. Taratibu naomba wasindikize.
Ya sasa inang'ara. Ubungo, Ubungo, Ubungo yetu ndiyo fahari yetu. Ubungo yetu ya sasa inang'ara. Umeme na maji Ubungo kila kona.
65, ambapo kiti kimoja ni 18,000, lakini hivyo vimegharimu kiasi cha 2,740,000. Kwa hiyo tunakuahidi baada ya muda mchache tutamalizia vilivyobakia. Karibu sana Mabibo.
Ubungo yetu, Ubungo, Ubungo, Ubungo nyama Ubungo ya Dr. Samia, Ubungo ya Simkopa, Ubungo ya Robert Mbowe, Ubungo ya sasa inang'ara. Ubungo, Ubungo, Ubungo yetu ndiyo fahari.
Na ni viti vizuri kwa kweli. Nazidi kuambia kwamba ongereni sana viongozi wangu wa kata ya Mabibo pamoja na mlezi wenu katibu wa chama, hongereni sana kwa sababu kwa kweli mmefanya jambo. Na ilikuwa kabla sijaenda kuangalia viti pale, ilikuwa nafikiri labda ndio hivi tu, lakini nimeona kwa kweli na mmefanya kitu na mkavitumie kwa ajili ya tija, ikasaidie kusukuma kazi ya Chama cha Mapinduzi katika kata yenu ya Mabibo, ikalete unafuu katika kufanya kazi zenu, hasa katika matawi mbalimbali na kwenye mashina mbalimbali, ikawasaidia vile vile kusaidia kuweza kulinda maadili ya watoto wetu katika kata yetu ya Mabibo. Na leo hii hizi viti ambavyo tumekalia wameanza kuvikodisha kwenye jumuiya hii, jumuiya ya wazazi kata ya Mabibo. Leo tuliokalia walivikodisha leo. Kwa hiyo mimi ndio naanza kupokea hela ya kukodisha na kukabidhi, ambayo ilikuwa kwamba ni shilingi 49,000. Kwa hiyo wanachama kutoka sehemu mbalimbali na viongozi jua kwamba yani mzigo umeanza kuingia leo. Shilingi 49,000 bila shaka ndio unakabidhiwa sasa. 49 na 500. Na chenji yake iko hapa. Kwa hiyo mzigo umeshaanza kuingia. Katibu, wameona 49 hiyo. Siku ukisoma mahesabu sema na risiti yake aliyekutukodishia tumempa na risiti yake. Asante sana. Mungu.
Ukiona tumechagua wenyewe tumeridhia. Anaitwa mama. Sema hata awe mfupi mama ni mama. Usione tumechagua wenyewe tumeridhia. Ole Sabaya, jamani mama ni wangu. Nasema nasikia sana wazazi wa kama umeme umerudi.
Akilini na siwezi kukusahau. We mama toto unaumiza moyo, nakupenda